Demu hata mwenyewe hauna viatu chini, angalia
Aibu gani hizo bana? Usiletee hizo bana. Hapa ndo kuna yule demu mwanangu.
Hapa.
Eh.
Kwa hivyo
Sasa mimi nilikuwa nataka nimchokee.
mwanangu budake ni mkali.
Ah, kwani ukali wa nini wewe futa demu futa buda?
Anapeleka mbio kule ndani. Check. Mwanangu tuende zetu alafu tutaangalia mtu atatolewa mbio.
Ah, mimi basi kama mwende basi kwa mimi naenda zangu.
Sasa nene.
Angalia nini kama mrefu kisha zenu. Ah, mmoja tu mzengua nini mambo yenu nini? Ah. Aisha zana kama mwendi nyinyi nyuma pagawa tu nyinyi.
Twende.
Zena. Zena. Zena.
Na
Anza.
na
Ah, mama.
oh,
Hebu subiri kwanza kabla hujakaa. Alete maji.
hamna maji.
Basi angalia kaa chini. Sasa vipi mimi nasubiria jibu langu.
Jibu gani hili?
Lile ambalo nilijua wewe. Ambalo tumegawana kule skuli.
Sasa mambo ya shuleni pia umealeta hapa.
Yaani zile barua zangu zote nazokupatia sasa ndio unaniambia ati shule nimeleta hapa. Mimi nataka jibu langu. Sio na wewe kwako nipe jibu langu.
Mamangu akikukuta hapa nitamwambiaje?
Mamangu namuona huko kwa mrefu anaenda sukuma huko na mchicha. Hawezi kuja sasa hivi.
Sasa bahati mbaya baba naye akitokea.
Ah, kwa mimi siwezi kwa baba. Kama vibaya. Kwani baba kwanza baba ndo nani hapa?
Hebu amka kwanza babangu ya. Amka.
Tulia kwanza, tulia.
Amka.
Kuna nini huko? Mbona sielewi?
Ndio basi kinipata kitabu changu cha math. Unajua kesho Monday na kesho ndo skuli, nipata kitabu changu cha math.
Tunasema nini?
Ah, kitabu changu cha math nilipatia jana huo, hakunirejeshea mpaka leo.
Hivi tokea jana mpaka sasa bado hujamrudishia kitabu chake mwenyewe.
Nilikuwa na mazi leo dada nimrejeshee.
Ushamaliza?
Ndiyo nimemaliza.
Haya, nini kinachokufanya usimrejeshee? Haya, sasa hivi mwandamane ukampatie na arudi. Tokeni haraka, toka toka toka. Na upatie kitabu na ufanye haraka, maana hapa vyombo hujaosha, uniform hujafua na kesho shule. Yaani hata sielewi. Wacha tu.
Action.
Ah, unaenda wapi sasa hivi?
Na kuchukua kitabu.
Kitabu gani?
Shikamoo.
Marahaba. Na kitabu gani yenye hukuchukua mchana mpaka sasa hivi?
Ah, nilikuwa ndio cha math nilipata jana.
Wewe ndio ulimpa ama yeye ndio alikupa ama si ulimpa?
Mimi ndo nilimpa.
Alafu kaipeleka wapi?
Nilimpa rafiki yangu
Rafiki yako mgani?
Hele.
Ele. Sasa ndio nilikuwa nataka kufuata sasa hivi. Time hii, angalia sasa hivi saa ngapi? Kama 20 minutes to 7. Na wewe nakujua vizuri sana wewe. Usifuatane na huyu mtoto wa kike wewe. Wacha mtoto mdogo sana lakini tabia kama nataka kwa hapo. Saa ngapi?
Sijui.
Kimoja. Wewe tabia yako vile nakuangalia wewe itaanza kuharibika kama ya huyu. Huyu kijana mimi ninamjua sana, anaitwa Kobole na ni mtundu sana. Juzi nakutana naye kwa ile kona, anasumbua wasichana watu, wasichana tena wenyewe wakubwa mzidi umri, lakini nashangaa anawasumbua na anawatusi. Sasa hiyo tabia yote ameiokota huko kote kuja kupa wewe pia. Mara kidogo natembea kwa nje nasikia huyu mtoto wake hakika sijui yuko hivi pia arusha matusi tu fanya nini na mtoto wa shule wewe. Sitaki kuona karibu na huyu, sawa?
Ndiyo.
Umenisikia vizuri sana? Na kuuliza umenisikia?
Ndiyo.
Na sasa fanya hivi. Nenda ndani unisaidie mamako kazi. Alafu wewe Kobole, sijui itakobole, sijui dala, sielewi. Babaka anaitwa nani? Ibra nani?
Ibrahim.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni tabia mbaya sana. Yaani umelelewa vibaya wewe. Sitaki kukuona karibu na mwanangu.
Sawa, iwe mwanzo na mwisho. Sawa, na nikikupata tena hapa sijui nitakufa wewe, kimbia uende. Pumbavu. Mtoto mtundu mtukutu, ana matusi kama mtu mzima. Sijui alilelewa vipi wewe. Ngoja kwanza nifuate huyu ni mdiscipline kwanza.